Huku serikali ikiendelea na mikutano ya kukabiliana na visa vya moto shuleni vinavyoendelea kushuhudiwa katika maeneo tofauti, upinzani mbali na chama cha walimu cha KUPPET umetaka shule zifungwe.
The ongoing school fires be declared a national disaster. We also demand an immediate closure of all schools to avoid further inexplicable destruction of property. The country be told who the real perpetrators of these acts are, and we further demand action be taken and a proper mechanism be put in place to ensure such incidents do not happen again in future.
Hata hivyo, serikali imetofautiana nao. Akizungumza Nairobi School, naibu wa rais William Ruto alidokeza kuwa serikali haitashurutishwa na msukumo wa kufunga shule.
School that is going to be closed early. Anybody who thought that we are going to close any school early, learning must continue. All our children must be in school. We will deal with the criminals and crooks that are working on undermining the reforms that we have put in place.
Anybody trying to choreograph pressure on us is wasting their time. We will not cave in to choreographed pressure. We want to do the right thing.
Ruto pia alisema kuwa serikali itaendelea na mikakati ya kuhakikisha kuwa wizi wa mitihani unakabiliwa na kuhakikisha kuwa uwajibikaji wa matumizi ya rasilimali za shule unazingatiwa. Awali, baada ya mkutano uliohusisha viongozi wa kidini, Tume ya Mshikamano wa Taifa na wadau wengine pamoja na Wizara ya Elimu waliotoa kauli ile ile ya shule zisifungwe.
All stakeholders support the Ministry of Education reforms measure meant to streamline the education sector and urgently call an end to the unrest in schools.
Vuta ni kuvuta ya maoni ya suluhu ya kudumu ya kukabiliana na visa hivi shuleni inaendelea, ikidhihirika wazi kuwa nia ni moja, lakini njia za maoni ni nyingi. Eunice Omolo, NTV, Nairobi.